يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، وعليه منا أفضل الصلاة وأزكى التحية وأتم التسليم. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين، وعلمنا التأويل والتفاسير، وارزقنا اتباعه، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. يا رب.
اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. أنت يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Kabla hatuingia kwenye tafsir, tuombeni Mungu hawa walojenga misikiti kama hunu na mingine, Mwenyezi Mungu insha Allahu Taala awaweke pema waliotangulia na awakundulie makazi yao peponi, na waliosimama kuiamirisha misikiti Mwenyezi Mungu awafikie, kwa sababu huku ndiko kuamirisha misikiti. Taa zilikuwa zimekosekanwa, tukaona darasa hatuelewi, tutasomesha hatusomeshi, lakini alhamdulillah, kumbe nimeambiwa kuna generator ambayo kazi yake ni akiba kama hii. Kwa hivyo wasimamizi, maimamu, manaibu wa maimamu, wenye kufagia, wenye kuangalia msikiti kwa kulipatana maji na hayo majenereta, Mwenyezi Mungu awajaze kheri inshallah taala. Wa in kuntum fi raibin, waambiwa wale makafiri waliokuwa hawaitaki Qur'ani. Wa in kuntum fi raibin, shakki, mkiwa mko katika shaka, mimma nazzalna ala abdina, kwa haya ambayo tumemteremshia mja wetu Muhammadin min alqur'ani, ya hii Qur'ani, kwamba mukawa munashaka annahu min indillah, kwamba yatoka kwa Mwenyezi Mungu, basi mukiwa na shaka hilo, fa'tu, eteni, bisuratin min mithlihi, mfano wa sura tu kama hii Qur'ani, ail munazzali, hii iliyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni min lilbayani, Ay hiya mithlahu, muwete mfano wa hii sura, suratu fil balagha, yenye utamu, wa husni nadhmi, na yenye utungo mzuri, wal ikhbari, na ambayo yaweza kutoa habari, anil ghaibi, ya mambo ya ghaibu. Qur'ani yatoa habari ya mambo ya ghaibu. Wasuratu, mwenye sherehe atuambia sura qit'atun, ni kipande cha Qur'ani, laha awwalun wa akhir, huwa ina mwanzo na kina mwisho. Aqalluha thalathu ayat, uchache wa sura huwa ina aya tatu, hakuna uchache wa hapo. Mathalan inna a'tainaka. Wad'u shuhadaakum, waambie wale makafiri muwatake shuhadaakum, wasaidizi wenu, alihatakum, wale wola wenu, allati ta'budunaha, ambao nyinyi mwaabudu, min dunillahi, isokuwa Mungu, ay ghairahu, lituinakum, wapate kuwasaidia, in kuntum sadiqina, ikiwa ni wakweli. Fi anna Muhammadan, ikiwa ni wakweli nyinyi kwamba Muhammad qalahu min indi nafsihi, ameinena hii Qur'ani kwamba yatoka kwenye nafsi yake. Faf'alu dhalik, na nyinyi fanyani hayo. Fa innakum arabiyun, nyinyi Waarabu, fusaha, wenye ufasaha, mithlahu, mfano wa hiyo Qur'ani au mfano wa Muhammad. Walamma ajizu an dhalik, waliposhindwa, qala ta'ala, Mwenyezi Mungu akawaambia, fa in lam taf'alu, mukitofanya ma dhukira, hayo yalotajika, liajizikum, kwa kule kuemewa kwenu, walan tafalu, na wala hamutofanya hayo, dhalika abada, hamutolifanya hilo milele, lidhuhuri ijazihi, kwa sababu Qur'ani ina ijaz, ina kuemewa, watu hawawezi kuleta mfano Qur'ani. I'tirad hii imeingia kati. Okay, fa in lam taf'alu walan taf'alu ni i'tirad, ni jumla mu'taridha ambayo ilikuwa kisisi lao ni lugha yetu ilikuwa haina haja hii. Fa in lam taf'alu, ikiwa hamutofanya, lakini walan taf'alu, na hamufanyi, fattaqu, mcheni, bil imani billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu, wa annahu, na muyue kwamba Qur'ani laysa min kalami albashar, si maneno ya mwanadamu. Muuche annara, fattaqu nnara, muuche moto, allati, ambao kwamba waquduha, kuni zake moto hono, annasu, watu ndio kuni za moto hono, alkufar, walhijara, na majiwe ndio kuni za moto hono, ka asnamihim, kama wale masanamu wao watakuwa ndio wa kuteketezwa wao wenyewe. Minha, yani akusudia Mwenyezi Mungu annaha, kwamba moto hono mufridatul harara, umetupa mipaka kwa lile joto lake. Tattaqidu bima dhukira, ambao kwamba zitawashwa hizo zilotajwa hizo majiwe na watu. La kanari dunia, si kama moto huno wa ulimwengu ambao kwamba tutakadu bilhatab, huwashwa kwa kuni. Hono kuni zake ni sisi wanadamu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na majiwe. Wa nahwi uiddat, umeandaliwa moto hono, hujiat, wameandaliwa lilkafirina, makafiri, yuadhabuna biha, wataadhibishwa kwa moto hono, jumlatun mustaanafaini, uiddat lilkafirin au hal au uiddat lilkafirin, ilhali kwamba moto hono umeandaliwa kwa wale makafiri, yuadhabuna biha au halun lazima. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha uzito wa Qur'ani, na uzito wa Qur'ani tuliueleza kwa ufupi wakati tulipoanza tafsiri, tulipofasiri Mwenyezi Mungu alipotuambia Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fi, hakina shaka. Tukaeleza haya ambayo tutayarudia kiukamilifu Tuliyaeleza kwa ufupi kwa sababu hapa sasa ndipo mahali pake. Wa in kuntum fi raibi, mukiwa nyinyi muna shaka, mimma nazzalna ala abdina, haya ambayo tumemteremshia mja wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala.
Hapa Mwenyezi Mungu awapa tahaddi. Tahaddi ni nini? Ni challenge. Na mwanadamu akipewa challenge ni maana kwamba kile kitu kina uwazi sana, kina ukweli sana, kina uzito sana, kiko tayari sana. Mtu akikwambia tutapambana, tena niko tayari tupambane, ukitaka kotini au ukitaka makawandani au ukitaka kwa silaha, akakupeka kotini, basi ni hadi kwamba ameimakini kwamba ana huja na dalili na ushahidi wa kupambana na wewe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa awapa challenge hawa, ili ikiwa nyinyi muna shaka na hii Qur'ani, na nyinyi ni Waarabu, na nyinyi mwaielewa lugha ya Kiarabu, mwaielewa lugha ya Kiarabu tini juu, kwa sababu lugha kuielewa mtu ni kule kwamba aweza kuitumikia kimashairi. Mswahili ikiwa aweza kutunga mashairi, basi ni maana kwamba ile lugha aijua tini juu, kwa sababu yale mashairi hukusaidia katika kuelewa undani wa lugha. Na hawa wakati ilipokuwa ikiteremka Qur'ani ilikuwa bingwa hodari wakati huo ni ule mtu ambaye kwamba atunga mashairi kisha mashairi yenyewe yakafaulu. Kama sasa ambaye ni hodari, utaona kuna mashindano, kila mmoja ana timu yake, kila mmoja ana ushabiki wake, basi ule hodari ni ule timu yake kufaulu. Basi na wakati huo ilikuwa miongoni mwa elimu zikihesabiwa ni elimu mzito ni watu kutunga mashairi. Kulikuwa kuna elimu nyingi, kuna elimu ya watu kusoma falak kama sura itueleza Qur'ani, wa bin najmi hum yahtadun, watu wakizifuata nyota wakaweza kuelewa safari. Kulikuwa kuna elimu ya nasab, mtu kumwelewa huyu nasaba yake, huyu amezaliwa na huyu, huyu amezalikana na huyu, kama sura walikuwa baadhi ya masahaba wakielewa sana elimu hii. Mmoja ni Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu, alikuwa hodari mambo ya nasab, aweza kutaja nasaba ya mtu mpaka babu wa 20 wa 30, na akakwambia nyinyi familia yenu ni watu fulani fulani fulani. Sayyidatuna Aisha pia alikuwa hodari katika kuelewa mambo ya nasab. Katika elimu zilikuwekwa wakati huo ni kusoma, watu walikuwa wakisoma. Katika elimu wakati huo ilikuwa ni kuandika, ilikuwa baadhi wajua kuandika. Katika elimu za wakati huo ilikuwa watu wakiwaweka makuhani, mashetani, wakiwaweka, wakipata habari moja na wao wakieneza 11. Katika elimu za wakati huo ilikuwa ni kiafa. Kiafa ni kufuata alama ya nyayo ilhali hakuna mtanga, kama wale waliofuata nyayo za Saidina Abu Bakar na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawaambia makafiri kwamba nyayo zimekuja mpaka hapa kwenye pango hapa, sasa ndio sielewi zimekwenda au zimerudi, sababu si kama kwetu sisi kwamba kuna mtanga pengine utaona guu limeseta hapa ukalifua, la, ni majabali, hakuna alama. Lakini kwa kiasi fulani Mwenyezi Mungu alikuwa ameweza kuwapa ile elimu ya kufahamu hizi nyayo hapa zimepita mahali kadhaa na kadha na kadha. Kadhalika elimu iliyokuwa wakati huo ni kumfahamu huyu mtu. Pengine waweza kwamba wewe umemzaa mtoto unashaka naye ni wako si wako, basi kulikuwa wako wenye elimu ya kuweza kukwambia huyu ni wako. Kama sasa kuna DNA testi fulani ambayo kwamba hufanywa, ikiwa kijana unashaka naye, ikatolewa damu yako na damu yake zikapimwa, ukaambiwa ni wako au si wako. Hii haikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni ushahidi ambao waweza na yafaa sharia uukubali, sababu hakuna kitu kizito kama damu.
Hata Waswahili wakiwa hawamtaki mtoto wakwambia huyu si damu yangu au huyu ni damu yangu. Sasa ikiwa damu yenyewe udaktari umesikilia mpaka kuweza kufahamu damu hii ni ya huyu au hii ni si ya huyu, kwa hivyo ni kwamba ushahidi huu ni mzito sana. Basi kulikuwa kuna watu waweza kumuona mtoto huyu wakakwambia huyu ni wako au si wako, pengine hakufanana yule mtoto na wewe, hana alama yako. Sasa kwa wewe mwenyewe una shaka. Basi miongoni mwa elimu zilikuwako wakati huo ilikuwa ni kutunga mashairi. Yani mtu akiwa ni ajua kutunga mashairi ilikuwa akionekana ni mtu muthaqaf, yani msomi. Kama mtu kwa sasa ana PhD, ana doktora. Sasa Qur'ani ilipoteremka ikawa Waarabu washindana katika ushairi. Sasa Qur'ani ikawaambia hawa Waarabu, ikawaambia in kuntum fi raibin, mukiwa munashaka kwa hii ambayo tumemteremshia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fatu bi suratin mithli, eteni mfano wa sura. Sasa hapa ndo utaona ukweli wa Qur'ani. Nyinyi mwaielewa lugha ya Kiarabu, na lugha ya Kiarabu Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu. Kwa nini hamuwezi kutunga kama hayo mashairi yenu ikafanana na Qur'an? Kwa hivyo Qur'ani yatupa mifano kama sura tulioeleza nyuma kwamba ni kitabu cha mifano, sababu mifano ukiipiga kama sura ituambiao watuambiao wenye mifano ya Kiarabu, inda al-amthali yattadhihu al-maqal, wakati ukipiga mifano basi maneno hufahamika zaidi. Ilisikia wakati mpaka ikawa yale mashairi yao hupoa zawadi na yakawa yameangikwa kwenye Al-Kaaba, haya yameshinda, haya yameshinda, haya ni namba 1, ni namba 2, yapoa zawadi. Maneno mazito ni maneno kwa hakika, ukiyasoma katika tarehe utayaona kwamba yalikuwa yana uhodari. Kwa mfano walikuwa wakinena namna hii, waman yaj'al al-ma'rufa fi ghairi ahlihi yakun hamduhu dhamman alayhi wa yandami. Yani ukimsaidia mtu ambaye haelewi wanadamu basi utajuta, kwa sababu umemsaidia mtu haelewi zema. Hata Waswahili wana mfano kukwambia zema za punda ni maneno hatupendi hata kuyazungumza katika madarasa. Yani punda hana zema, ukimfanya zema atakutolea upepo wake ule. Wakituambia basi wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa lada nnasi tu'lami. Sura utakaokuwa na tabia ukawa wataka tabia yako wewe kuisita isifahamike, kuna siku itafahamika hiyo tabia. Haya ndiyo maneno ambayo walikuwa wakianena Waarabu wakati Qur'ani yateremka. Yani ni kwamba mtu sura atakaokuwa ana jambo ataka kujaribu kulifitafita, kuna siku itafahamika. Na ndio Waswahili wakahutuambia mwizi siku zake ni 40. Si lazima ziwe 40, zaweza kuwa ni 20, zaweza kwamba ni miezi 4, lakini kuna siku atafahamika huyo ana tabia hii. Hata ikiwa mathalan hukufahamika umekufa, pia siku zako 40 zimekwisha, ni kwamba umekufa. Na wenye kukuelewa watakueleza kwamba wewe ulikuwa una tabia kadhaa. Sasa maneno kama haya tuliyosikia kwa mfano, hatutaki kuvama sana, kwa sababu itakuwa tumevama kwenye mambo kama haya, tumetoa ni mfano tu. Basi wengine wakisifu wanawake, wengine wakisifu tembo, wengine wakifakhiri jamii yao, wengine wakionyesha ushujaa wao. Haya ndio mashairi yalikuwa yakiwekwa kwenye Al-Kaaba. Ikashuka Qur'ani hii ambayo Mwenyezi Mungu akawapa challenge, ikiwa muna shaka na Qur'ani, fa'tu bi suratin min mithlihi. Sasa ikiwa watu walisikilia kiwango hiko cha kuandika mashairi wasiweze kuweka mfano wa Qur'ani, ni maana kwamba wameshindwa sana, na ni kwamba Qur'ani ni kitabu cha ukweli sana. Na Mwenyezi Mungu aliwapa challenge mara tatu. Mara ya kwanza akawaambia, lau mutaeta Qur'ani yote, qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Lao majini na wanadamu watapambana wote wasaidiane, basi hawawezi kuleta mfano wa Qur'an.
Kisha Mwenyezi Mungu akawaonea huruma pia, akawaambia am yaquluna iftarahu, watadai kwamba Muhammad ameizua hii Qur'ani ni yake. Qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftarayat, eteni sura 10 tu mithlihi, mfano wa hii Qur'an. Wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin, na muwatake hao masanamu wenu wawasaidie. Fa in lam yastajibu lakum, ikiwa masanamu hawawezi kuwasaidia, fa'lamu annama unzila biilmi llah, kwamba Qur'ani imeteremshwa kwa ujuzi wa Mwenyezi Mungu. Wa alla ilaha illa huwa fa hal antum muslimun, Mwenyezi Mungu ni yeye tu yatakamuukubali Uislamu. Kwa hivyo Qur'ani tusiingie sana kuonyesha ushahidi wa aya mbalimbali, lakini ni kitabu cha Mwenyezi Mungu la raiba fi. Ndipo Mwenyezi Mungu akatuambia Alif Lam Ra, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Ni kitabu ambayo uhkimat ayatuhu, aya zake zimepangika zatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna hii ndiyo sura iliyoteremka Qur'ani. Mwenyezi Mungu aliteremsha Qur'ani wakati watu ni mabingwa wa lugha. Kama ilikuwa hawana ubingwa wa lugha, basi tungeliwaambia kwamba Mwenyezi Mungu amewaonea. Wakati wa Nabii Ibrahim watu walikuwa ni mahodari kupanana huja na kushikana kilogic, mantiq. Nabii Ibrahim naye akapoa huja. Mwenyezi Mungu akatuambia wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Naye Nabii Ibrahim akapoa huja. Huja gani? Falamma janna alayhi al-lailu raa kawkaba, kulipongia usiku Nabii Ibrahim akaona nyota. Alipoziona nyota akawaambia kaumu zake, hadha rabbi, huyu ndiye Mola wangu. Falamma afala, nyota zilipokutwa zilipoondoka, qala la uhibbu al-afilin, akawaambia la, simtaki Mola wa kuja na kuondoka. Kukatoka mwezi, akawaambia jamaa, huu mwezi ndiye Mola wangu. Ulipoondoka, ulipokutwa mwezi, akamwambia la, Mola akitoniongoza mimi nitapotea. Likatoka jua, akawaambia kaumu zake, hadha rabbi hadha akbar, huyu ndiye Mola mkubwa huyu. Lilipokutwa jua, akamwambia la, basi zote hizi hazifai kuabudiwa. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama kana minal mushrikin wama ana minal mushrikin. Ndio sura alokuwa Nabii Ibrahimu hujja. Nabii Allah Musa, kama sura tuloeleza, wakati wake ilikuwa waganga wengi, na yeye akapoa simbo. Ikawa wale waganga wakaelewa kwamba huu si uganga. Hata wakawa walipoona ile miujiza wakamwambia Musa, amanna bi rabbi Musa wa Harun, tumemwamini Mola wa Musa na Harun. Firauni akawa mkali, kwa sababu Firauni akiwaambia ana rabbukumul a'la amantum lahu qabla an adhana lakum, nyinyi mwamini huyo Musa, sijawapa ruhusa, yani ruhusa ya imani mpaka itoke kwake. Akawaambia alowaambia nitawakata, na waganga wasijali, wakamwambia sisi tumeamini. Wakati wa Nabii Isa kadhalika, wakati wa Nabii Isa kulikuwa kuna matabibu mahodari sana, na Nabii Allah Isa naye akapoa miujiza kama sura ituambia Qur'ani, wa rasulan ila bani Israil anni qad ji'tukum biaya anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi'idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi'idhnillah wa unabbi'u bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Mpaka wale matabibu wakaona kwamba huu si utabibu, hii ni miujiza. Na ndio waloamini wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaona kwamba kweli Qur'ani si maneno ya Muhammad, si maneno ambayo yaweza kufanyika, yani mtu aweza kuyatunga. Na hapa twarudi, tukirudi, ikiwa sura ni aya tatu kama mfano wa inna a'tainaka, watu wakitunga mashairi beiti 200 300 wasiweze kuweta sura tu, ni maana kwamba Qur'ani si maneno ya Muhammad, ni kitabu la raiba fihi ambacho hakina shaka.
Sasa sisi Waislamu alhamdulillah tuna fakhari ya kitabu ambacho wasokuwa Waislamu watamani sana wapate kitabu kama hiki. Sisi aliyoko mashariki, aliyoko magharibi, aliyoko kusi, aliyoko kaskazi, twaisoma Qur'ani kama sura isomao pande yoyote katika upande wa ulimwengu. Si mweusi, si mweupe, si mrefu, si mfupi. Leo ukifungua idhaa za nchi mbalimbali utaisikia Qur'ani yasoma. Wasokuwa Waislamu wa Kristo waona tabu sana na wajaribu katika idhaa, baadhi ya idhaa za Kiarabu ati wasoma Bible kwa namna sura isomwa Qur'ani, lakini ukizifuata sana utaona kwamba hii yatafautiana na hii na hii ni yatafautiana tena kwa lugha ambazo si za asili. Taban Bible, Taurati na Injili hazikushuka kwa lugha ya Kiarabu. Sasa iwapo wasoma Kiarabu wao walizipata wapi? Watamani mambo kama haya lakini hawayapati. Alhamdulillah, sisi tuna kitabu kama sura tuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tazighu bihi alahwa, watu hawapotei kwa Qur'an. Wala taltabisu bihi alalsina, wala ndimi zetu hazitatiziki katika kuisoma Qur'an. Sura isomayo na yoyote ndio sura tuisomayo sisi. Wala yashba'u minhu alulama, wala wanazuoni hawashibi. Siku zote Qur'ani wapatikana mambo mapya mapya. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekwisha kuteremka, lakini kwa ulama wapatikana mambo mapya mapya kama sura tutakapoeleza. Wala yakhluqu an kathrati rad, wala haichokeshi kwa kusomwa sana. Wewe waweza kusoma Qur'ani ukimaliza wataka kurudi tena, tofauti ya kitabu kingine. Kitabu kingine ikiwa umekipenda utasoma mara ya kwanza na mara ya pili, basi ukiwate mpaka ukiwa na haja urudie tena. Lakini Qur'ani kila siku wasoma, hata kama hufahamu maana yake, lakini utaona kwamba wewe waona raha kuisoma ile Qur'ani. Wala tanqadhi ajaibuhu, na ajabu zake hazimaliziki. Sisi Waislamu alhamdulillah tuna dini iliyokamilika na tuna kitabu kilokamilika, jula kwamba sisi Waislamu wenyewe tuna matatizo ya sisi kwa sisi. Leo ukiuangalia Uislamu ulimwenguni, sisi ndio mahasidi, sisi ndio wenye chuki, sisi ndio hatupendani. Imamu na maamuma katika baadhi ya misikiti hawaelewani, lakini alhamdulillah Qur'ani ni ile ile, hawawezi kuibadilisha. Leo kumetoka Truth Quran, Qur'ani ya ukweli, na utaona ajabu Qur'ani kama hii imetolewa na yaawanywa katika nchi za Kiarabu. Kuwait ni nchi ya Kiarabu, ati ni Qur'ani ya ukweli. Sura zote zimeondolewa bismillah, wameandika wayatakayo na wasioyataka. Hata hayo walipojaribu tu katika mwaka wa 74 wakapigisha chapa mamilioni kwa mamilioni, wakaondoa aya tu wakaibadilisha, ulimwengu ulifahamu. Walibadilisha aya gani? Waliandika waman yabtaghi al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Hii aya tuambia waman yabtaghi ghaira al-islam dina, mwenye kutaka dini isokuwa ya Kiislamu, basi hoyo hatofaulu kiyama na atakuwa ni katika wenye hasara. Wao wakaondoa neno ghair tu, ghair harufu tatu tu, waman yabtaghi al-islam dina, wakaiondoa ghair. Ulimwengu ukafahamu kwamba hizi ni njama. Wakaelezana, ikachomwa ilipopatikana, ati mupige miswahafu ambayo haina mwanzo, haina kitwa, haina miguu, kisa mtuambie ndio Qur'ani ya kweli. Waislamu alhamdulillah, katika juhudi walionazo Waislamu juu la matatizo walionayo ni kwamba Qur'ani ni kitabu kama sura tuambia Mwenyezi Mungu, la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Ni kwamba ni kitabu ambacho hakina ubaranganya, hakina khilafu, chatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hizi zita zilioko katika ulimwengu si zita za kupigwa Mwiraki, wala si zita za kupigwa Mlibya, wala za kupigwa Mafalastini, wala tuwate hawa wa Misri na Tunisia, ambapo kwamba pengine ni shabi yenyewe Umma wenyewe umesimama hautaki ziongozi, lakini hizi nchi zipigwazo hazipigwi ni nchi. Hata ikiwa wao lengo lao ni kushika mali, ule utajiri wa nchi, lakini lengo kubwa ni Uislamu. Na ndio ukaona kila ainuaye kitwa kutaka kuutetea Uislamu, basi hupoa onyo, hupigwa, huwekewa zikwazo, huuawa, akaharibiwa nchi zake. Ndio kama sura tuonao, Iraki imeandaa imemalizwa, Libya ni kama sura tusikiao, zita zilioko Somalia kama sura tuonao. Kwa hakika ni wao wasoko Waislamu ndio wawapa silaha makundi haya na haya, kwa sababu Somalia ni nchi ya Kiislamu 100%, basi malizanani mpaka mumalizike. Hawa watapoa silaha na hao hao superpower, na hawa watapoa silaha, mupigane tu mumalizane, kwa sababu ni Waislamu. Na sisi wenyewe hatutii akili kama hayo. Kumekuwa hakuna Somalia, hakuna chochote. Miaka karibu toka 92 mpaka sasa, miaka mingapi? Miaka karibu 12, fujo, hakuna kueleweka chochote. Sasa utaona kwamba hawa hawawezi kutangaza kwamba sisi tuupiga Uislamu, sababu wakitangaza kinamna hiyo ni kwamba dola za Kiarabu zitasimama na ghera ya kiasi fulani. Wala sisi hatuziiti dola za Kiislamu, hakuna dola ya Kiislamu, ni dola za Kiarabu, sababu Uislamu kwao husimamisha wakati wa haja zao. Wakati wakiona kwamba utawala wao sasa wataka kuanguka, basi watausimamisha Uislamu. Wakati ikiwa waona kwamba wako katika amani na starehe, hawauelewi Uislamu wala hakuna ahakumua kwa Kiislamu. Na hizo tuzisikiazo kwamba huhukumu kwa Kiislamu, basi ni kwa watu wawatakao na kwa mambo wayatakayo. Lakini tushukuru kwamba kuna hiyo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni kama mfano wa hizi benki zilizokuja Gulf na First Community, ni benki Islami. Lakini je, muamala ufanywao kweli ni Islam 100% au kuna mashakili na kuna matatizo? Sisi twazisapoti kwa sababu kuna hilo jina tu albenku lislami, kuna alislam basi. Lakini lao wenda ndani deep, wasoma ule muamala sura ufanywao, utaona kuna matatizo na mushkili yale pengine kwa kiasi fulani, si kama 100% kwa benki zilizokuwa za Kiislamu, lakini utaona bado kuna mambo yataka kurakibishwa. Lakini madamu kuna jina al-Islam, madamu nchi hizi ambazo zapigwa kuna Waislamu, sisi tutasikitika, hatutokubali Uislamu udhalilishwe, uonewe, watu wauawe. Lakini ni kwamba ni kweli kuna Uislamu 100% katika nchi hizi. Sasa hawa wasiokuwa Waislamu hupata nafasi kuwapiga hawa kwa sababu wao wenyewe hawaushiki ule Uislamu kwa namna itakikanayo, na wakaifuata Qur'ani kwa namna ambayo kwamba Qur'ani yawaamrisha. Leo sisi tusikitika Falastini wauawa kama kuku, lakini utaona wao wenyewe Fathi na Hamas na jihadi zama ambazo ziko Falastini zozo wenyewe zafitiniana, kila mmoja ataka umaarufu na kila mmoja wale viongozi wataka kupata. Wao ndio watu kwa siri zao, wakiwa pekee wasoko Waislamu, wale hupata nafasi wakawapiga. Sasa sisi tuna kitabu ambacho lao tunataka kukifuata kikweli kweli na kuhukumu namna ihukumuo Qur'ani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, ni lazima tuwanusuru Waislamu. Waislamu wakitaka kunusuriwa ni lazima warudi kwenye Qur'ani, waitumie kwa namna sura itakayo Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuambia walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu, ni wa mtumi, ni wa Waislamu. Waislamu gani ambao kwamba kweli wamesimama kutaka kuutetea Uislamu? Kwa hivyo Waislamu wakisimama wakakiona kwamba kitabu chao ni kitabu kitakatifu, kitabu cha ukweli, Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Imethubutu kwamba sisi tutawanusuru hawa ambao kwamba ni Waislamu, lakini wakati ikiwa tutautaka Uislamu. Sisi tuna kitabu cha fahari kabisa, Kama sura atueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba la tanqadhi ajaibuhu, ajabu za Qur'ani hazimaliziki. Na ukisoma aya za Qur'ani utaona kwamba kweli mambo ya karibu ulama wameweza kuyaona yamo katika Qur'ani, ambapo Qur'ani hii haiteremki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wenye kutuambia watuambia tanazzuluhu ala alulamai baqin ladayhim wa huwa munqati'un nuzul, kuteremka Qur'ani kwa ulama ni siku zote, ingawa haiteremki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa iliposhuka Qur'ani na makafiri wakaona kwamba ni kitabu cha kweli, ndio wakasimamisha zita zikubwa kabisa. Ni kwa sababu wameona kwamba hii Qur'ani hii italeta mabadiliko katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu atuambia, yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Wao hao toka zamani na sasa wataka kuufinika Uislamu kwa zitendo na maneno, lakini na Mwenyezi Mungu ataitimiza nuru yake na ni Uislamu hata wakitukia. Ilipoteremka hii Qur'ani, baada ya wao kuielewa, kuna mmoja akiitwa Al-Walid bin al-Mughira. Huyu ilikuwa ni bingwa wa lugha ya Kiarabu. Jamaa wakaenda kwa Walid, wakamwambia Walid, je, maoni yako juu ya Qur'ani? Walid akamwambia, wallahi inna lahu la halawa, ina utamu Qur'ani. Watani niwaambie kweli. Wa inna lahu la talawa, ina uzuri. Wa inna tahtahu la mughdiq, ni kama mti ambao kwamba umenoshewa. Wa inna a'lahu la muthmir, wenye matunda mazuri. Wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi. Haya ni maneno ya Al-Walid bin al-Mughira wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafiri mkubwa. Zile habari zikaenea kwamba Al-Walid ameikubali Qur'an. Jamaa wakamwendea Walid, akamwambia Walid, ikiwa wewe umeikubali Qur'ani uelewe kwamba ndio sote tutaikubali. Walid akaona kweli amezungumza mambo ya kutupa mipaka. Sasa kwamba sasa badilisha statement yako. Umekwenda katika zombo za habari, ikiwa ni maradio, ni magazeti, ni ma TV, umefahamika uovu, rudi ubatilishe statement yako. Akarudi Al-Walid bin Mughira akafikiri kama sura ya Qur'ani, innahu fakkara wa qaddar faqutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nadhar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar faqala in hadha illa sihrun yu'thar. Qur'ani yatupa mfano. Huyu Walid alipoambiwa yale aliyozungumza mwanzo si sawa kwa jamaa zake, akarudi akafikiri, akakuta uso, akaenda nyuma, akaenda mbele, ataka kubadilisha yale ya mwanzo, mpaka mwisho akawaambia in huwa faqala in hadha illa sihrun yu'thar, huyu ni uganga na huyo Muhammad ni mganga. Wamekosa hoja ya kuivunda Qur'an. Sasa wakaona jamaa, sisi hii Qur'ani itatubadilishia mwamko wetu, na ndiyo dasturi. Kiongozi yoyote ikiwa hana ukweli, akiona pato lake litapungua, basi uongozi hana haja nawe, haja yake ni kule kupata. Cha kweli kitakuwa cha urongo na cha urongo kitakuwa cha kweli, kwa sababu ataka kupata, kama sura tuonao watetezi wetu katika mahakama. Sasa wakaona bora waende kwa ami yake Abi Talib. Wakaenda kwa Abi Talib. Abi Talib ilikuwa ampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amemweka mbele kabisa, amsaidia. Lakini kwa bahati sisi ahli sunna twanena kwamba hakuwahi kusilimu Abi Talib. Sasa hawa wakenda kwa ami yake wakamwambia Abi Talib, sisi tunataka umkataze huyu Muhammad sababu ametudhiki sana na hii Qur'ani yake. Abi Talib akamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Muhammad, kaumu zako wamekuja na wataka upunguze spidi ya Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona kwamba ami yake amemwambia maneno ya kutaka kumrudisha nyuma, basi hakujali kwamba huyu ni ami yangu na mimi sina baba, ni yatima. Akamwambia, ya ammi law wada'u ash-shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amr ma taraktuhu hatta yudhhirahu Allahu au ahlika au ahlaka duna. Ammi, hawa lao watakuwa mwezi wakanaekea kwenye mkono wangu wa kuvuli au jua kwenye mkono wa kushoto, ili niwate hunu Uislamu, niwate kuitangaza hii Qur'ani, siwate mpaka nife na mimi niko juu ya Qur'ani. Abi Talib kwa sababu ampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa moyo sana kwa maneno ambayo Mtume alifurahi mwisho, akamtungia mashairi akamwambia, walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina.
Allahumma salli wa sallim
Amsifu Mtume Abi Talib na ausifu Uislamu. Laula almalamatu au hidhari masabbatan lawajadtani samhan bidhaka mubina, lau mimi sichikulaumiwa au kutukanwa na kaumu zangu, basi mimi Muhammad ningelikuwa mstari wa mwanzo kwako, lakini wallahi la yasilu ilayka bijam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Lakini endelea Muhammad, qul ma ahbabta, mimi nakwambia hawakudari hawa mpaka na sisi tuondoke kwenye ulimwengu. Maneno ya kumpa moyo sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Uislamu hautaki maneno ya kupanana nyoyo. Uislamu wataka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Alipokosa Abi Talib kukubali la ilaha illa Allah, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukubali kwenda kumzika hata kama ni ammi yake. Akawaambia masahaba, kazikeni, mimi simo. Ingawa wenye tarehe watuambia kwamba Abi Talib alipiga shahada na Sayyidina al-Abbas akamwambia Muhammad, ammi yako amepiga shahada. Mtume kwamba la, mimi nilipomtaka apige shahada sikumsikia. Na hapa Mtume ana usawa kwa sababu huyo Al-Abbas ni ndugu yake Abi Talib, lakini Al-Abbas mwenyewe ilikuwa bado hajaslimu. Sasa vipi wewe mwenyewe hujaslimu utamtolea ushahidi wa mtu ambaye kwamba hakuslimu? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia na hakupiga mbele zake. Kwa hivyo ikiwa wako wenye tarehe wasema alislimu ni kwa upande mwingine, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukubali Uislamu wa Abi Talib, ingawa alimtetea, ingawa alikuwa pamoja na yeye, ingawa alimpa maneno mazuri. Na hapa ndio tutapata kwamba uongofu watoka kwa Mwenyezi Mungu. Qur'ani inatuambia innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Aya hii aliteremshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kutompata Abi Talib. Hapa hawa walitumia ndia ya kwanza ya naswaha, na hii ndio ndia ya mtu yoyote ikiwa kitu cha mkera, kwanza atatumia naswaha. Walipoona ndia ya naswaha haikufaulu, sasa wakaanza ndia ya istihza, shere, kwamba waona kwamba Muhammad amewaletea kitu ambacho si cha ukweli, ni kitu kitamalizika. Na ndio desturi ya mwanadamu yoyote, akitumia nasaha, akiona nasaha hazikufaulu, basi huwa hajali yeye, maneno gani, mwateni ule mpuzi, mwandazimu, shair, kahin. Wakawa sasa wamfanyia shere Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakimwambia waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardhi yambua, hatutokuamini sisi Muhammad mpaka hii ardhi ya Maka hii tuone kwamba umeweza kutupasulia mito. Ardhi ya Maka ni ardhi ngumu, na hilo si kazi kwa Mtume, si kazi lao amuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Ni lazima tuoneshwe sisi kwamba hakuna kitu rahisi, kitu chote lazima upate tabu, utukanwe, upingwe, uzuliwe mambo ambayo kwamba hunayo, kwa sababu umesimama katika haki. Na hakuna mtu ambaye hatopingwa katika msimamo wake wote, iwe ni wa haki, iwe ni wa batil. Na ushahidi ni huu ambao kwamba tutaueleza. Kuna zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipingwa, katolewa, katukanwa, kafukuzwa nchi ambayo kwamba amezaliwa. Kuna zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kuna wengine humpinga, hawamwamini kamwe kwamba kuna Mungu, nena hakuna lolote, ni nature, haya mambo yaenda yenyewe tu. Kwa hivyo laisa yakhlu almar'u an dhiddin walau hawala al'uzla ala ra's aljabal, hakuna asopingwa. Hata ukenda majabalini wewe ukawa hutaki balaa za watu, utaambia ule network imepotea.
Sukuru zimeregea ule, amerukwa ule. Wewe wataka ibada, yani hutaki balaa za watu, basi namna yoyote wewe ni lazima utapingwa kama sura alopingwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, yale ambayo wayafanya ni sawa, muate mtu akupinge sura atakakupinga. Hawa wakasikilia wakaomba Mtume, waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a au takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, au tuone kwamba wewe Muhammad umeweza kumiliki mashamba hapa Maka, tena mashamba ambayo kwamba hupitwa na mito ya maji huku na huku, au tusqita samaa kama zaamta, au utuangushie hii mbingu. Wewe sikudai kwamba waweza kumwambia Mola wako akatufinika kwa hizi mbingu, basi mwambie. Au tukuone umepanda mbinguni, au tarqa fi samaa, upande mbinguni wewe Muhammad. Walan nu'mina liruqiyika, na hatutoamini ukipanda, hatta tunazila alaina kitaban naqra'u, mpaka uteremke na hiyo Qur'ani yako tuione yateremka mbinguni. Wal malaikati qabila, tena na malaika wamekufuata huku na huku. Usituambie kwamba nimepoa tu la Mwenyezi Mungu, la, tuone na malaika wamekufuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona kwamba hizi ni lugha za shere istiza, akamwambia qul hal kuntu illa bashar rasula, mimi ni mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kunifanyia hayo atanifanyia. Hii ndiye ya pili. Walipoona kwamba haikufaulu, wakaona sasa wamtukane, wampige yeye na kila aloamini na kila alokuwa ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaadhibishwa masahaba, wakapokonywa mali yao, wakauawa, wakatolewa Maka, wakaenda Habasha, Ethiopia, nchi ambayo kwamba ya kigeni. Ikabidi wawate mali yao yote, na kila mtu katika hawa alikubali kuwata kila kilokuwa chake kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Suhaib ar-Rum alipokuwa ataka kugura kwenda Madina, aliambiwa, la, wewe umekuja maskini hapa, hatutokuwata utoke na mali ambayo umeyatuma Maka. Ukiwa mtaka Muhammad, wata mali yako hapa. Sayyidina Suhaib hakuona ni chochote, akamwambia nimeyawata mali yangu na mangine nimeyaweka mahali fulani, nimeyazamisha, nimeyafutia mahali fulani, kafukueni, lakini mimi nifanye nafasi nimfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kuna walouawa, kuna walotomwa kwenye sehemu zao za siri kwa sababu ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atoka Maka na huku alia, aiambia Maka, lao si kaumu zako kunitoa hapa Maka, mimi singetoka. Utaona kwamba Qur'ani ilipata upinzani mkubwa, haikukubaliwa kiusahali tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akawaambia masahaba, kila ikiteremka aya andikani, ihifadhini, na ndio kaona kwamba ni kitabu ambacho kwamba la yatihi albatil, hakina tatizo. Mtofauti na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama sura tulioeleza. Masahaba baada ya kufa Mtume ikawa waikusanya Qur'ani kwa ushahidi wa watu wawili. Haikubaliwi aya mpaka umpate shahidi wa pili aisome kama sura uisomao wewe. Ikakusanywa Qur'ani bitawaturi kwa namna hii ambayo kwamba sisi tumeipokea. Sasa ikiwa kitabu cha miaka 1400 alhamdulillah kiko mikononi mwetu, yatakayo ni kitabu muhimu sana, ni kitabu ambacho yale mafundisho yake yapigwe makamama, kwa sababu si dini yoyote ambayo itakubaliwa na ulimwengu mzima. Ndio kama sura mfano tuliouonesha kwamba siku zote ukimuuliza mwenye dini yake yoyote atakwambia dini yangu ni bora, lakini ya pili ni Uislamu. Mwenye dini yake nyingine yoyote ukimuuliza dini gani ya kweli atakwambia yake ni bora, kwa sababu hakuna dharau dini yake, lakini ya pili ni Uislamu. Kwa hivyo Uislamu wapata nafasi ya pili katika dini zote. Inshallah tutamaliza hii aya moja baada ya adhan.
Tuna maelezo si machache, lakini na wakati umekwisha, na baada ya adhani huwa tutataka kusikiza suala, lakini tueleze ziso ziwili za kuonesha Qur'ani namna iliyopangika. Mwenyezi Mungu ametuambia wazaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'atu jalda. Tusende mbali. Qur'ani mambo ya zina kwanza imemtaya mwanamke wazaniyatu, kwa sababu mwanamke ndio mara nyingi asababishao kosa kama hilo. Hata ukataka wewe haitimu ile zina mpaka naye akubali, sababu sana hutoka kwake. Angalia ilipokuwa ni mambo ya kujepa kuiba, Qur'ani imetuambia wasariqu, mwizi mwanamume, sababu mambo ya kujepa na kuvunda majumba na kuparaga awezao ni mwanamume, mwanamke hawezi. Sasa ndio kuona ile Qur'ani imepangika yale maneno yake, si maneno ambayo waweza kuyapanga wewe. Ndio aya hii iliposoma wasariqatu wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Al-Imamu Al-Asma'i alipoisoma hii aya, huyu ni imamu hodari katika lugha, alipoisoma hii aya alighafilika akasoma wallahu ghafurur rahim, wasariqu wasariqa, mwisho akasoma wallahu ghafurur rahim. Kuna bwana si yeye si hafidh, hakuhifadhi Qur'an, lakini aliposikia kwamba huyu amesoma wallahu ghafurur rahim akamgongea. Alipomgongea huyu imamu akatanabahi kwamba hii aya ni wallahu azizun hakim. Akamuuliza ule bwana, wewe ni hafidh, umehifadhi Qur'ani? Akamwambia sikuhifadhi. Kama mbona umeelewa makosa yangu? Akamwambia hiyo si Qur'ani, ulisoma si Qur'ani? Akamwambia ni Qur'ani. Akamwambia basi haiwezekani kwamba Mwenyezi Mungu akate watu mikono kisha aya imalize wallahu ghafuru rahim. La, wallahu azizun hakim. Mwenyezi Mungu ni aziz, ni mtukufu, hakim, amepanga mambo yamepangika. Ule bwana akamwambia al-Imamu al-Asma'i, akamwambia na jawabu ilikuwa kuna kaseti ilitolewa na mwanafunzi huyo, je, bid'a ni nini? Na mulikuweko nyote, nikamwambia Said, inshallah nitakuletea ile kaseti uiangalie kwanza wewe. Said Abubakar hako na hii kaseti imemletea, inshallah taala alokuwa karibu na yeye aitukue ampe, kisha tutaonana mimi na yeye. Sisi hatuwezi kurukia masala ambayo hayakuja katika aya za Qur'ani. Kwa mfano aya ya leo, in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, tueleza Qur'an, turukie kwenye makaburi, turukie kwenye salatu ala nabii katika mayit, kama sura alotueleza msikizaji wa darasa yetu, tuambie bwana, tunataka tueleze masala ya makaburi. Tumeambiwa sisi huabudu makaburi. Sisi hatutozitukua aya tukarukia subject, mada ambayo haikuelezwa kwenye aya. Itakuwa tuharibu darasa. Lakini ikija aya ya makaburi tutaeleza watu waabudu makaburi au wenda kuomba Mungu kwenye makaburi na kuombea Mungu wale waliokufa. Lakini tuwate aya turuke mada nyingine ambayo kwamba haiko katika darasa, itakuwa ni darsa za mivutano na mizozo, na hatupendelei darsa hii ifahamike kinamna hiyo. Inshallah, kama kuna suala hizi dakika 5 zilizobaki.